علي يا أغلى كل غالي، علي يا أول وتالي تالي تالي، علي يا أغلى كل غالي، علي وبس انت تحلالي تحلالي تحلالي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bado tunaendelea na kujibu maswali kwenye kipindi chetu hiki cha Uliza Ujibiwe. Swali letu la kwanza kwenye kikao chetu ni swali: je, mawasii wa mitume, je, mawasii wa mitume alayhimussalam, mawasii hawa walikuwa mitume tu au la? Kuna mawasii hawakuwa mitume bali walikuwa ni watu wa kawaida, yani kwa ibara nyingine sio mitume. Jawabu la. Jawabu ni kwamba katika mawasii wa mitume walikuwepo mitume na walikuwepo mawasii wa mitume ambao hawakuwa mitume. Na unapoisoma historia halisi kutoka kuumbwa dunia, utaipata dunia inasifika na kitu kimoja muhimu, ala nacho ni kitu cha kwamba hakukuwa na siku isipokuwa katika umma huo alikuwepo wasii au alikuwepo mtume. Yani hii ni kuanzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali kabla ya mtume, kuanzia nyuma zilizokuwa kabla yake, kuanzia Adam alayhi salam. Inna hadha la fi suhufi alula, suhufi Ibrahima wa Musa, hakika haya yako katika mbao za watu wa kwanza. Sasa baadhi ya riwayati zinatafsiri kwamba mbao za watu wa kwanza yani ni mbao za kuanzia Adam alayhi salam, ikiwa na maana ya kwamba Adam alayhi salam aliposhuka duniani, alipoambiwa kwamba washuke, shukeni nyote, akashuka Adam na aliyoshuka nao Kuanzia pale Adam akawa mwakilishi wa Mwenyezi Mungu duniani, khalifatullahi ala al-ardi, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitamuweka, nitaleta khalifa, khalifatullah. Kwa hivyo wa kwanza akaletwa Adam ni khalifatullah. Nini khalifatullah? Yani mwakilishi wa Mungu. Nini khalifatullah? Yani mtu wa Mungu, msimamizi wa Mungu, mwakilishi wa Mungu. Ndiyo maana ya khalifatullah. Wadhi alkalamu, eh? Ndiyo maana ya khalifatullah. Kwa hivyo Adam akawa ni khalifatullah, ni mwakilishi wa Mungu, ni msemaji wa Mungu, bali wawakilishi wa Mungu kwa sababu ni makhalifa wake, wana sifa zile za Mungu. Mungu haonekani kwa macho mawili, kama nilivyosema, Mungu huwezi ukamuona kwa macho yako mawili, lakini Mungu anaonekana kwa sifa zake. Sasa moja ya sifa hawa mawasii wa Mungu, makhalifa wa Mungu, hawa wana sifa za Mungu. Na ndiyo maana katika dua nudba ya Imamu al-Hujja al-Imamu al-Mahdi al-Muntadharu salawatullahi wa salamuhu alayhi, tunasemaje? Tunasoma aina wajhullah alladhi yatawajjahu minhu al-awliya. Aina wajhullah, uko wapi uso wa Mungu ambao mawalii wa Mungu huelekea kwenye uso huo? Umeelewa vizuri eh? Yani mitume na maimamu wao ni wajhullah, ni uso wa Mungu. Uso wa Mungu vipi? Yani wao ndio wanaotueleza sifa za Mungu. Allahu karimun, ndivyo sivyo? Ha? Mungu ni karimu sio karimu? Allahu raufun, Mungu ni mpole, ni mpole si mpole? Sasa sifa za upole tutazionapi kwa Mungu wakati Mungu hatumuoni? Sifa hizi ziko kwa kina nani? Ha? Ziko kwa kina nani? Ziko kwa mawalii wa Mungu. Kwa hiyo mawalii wa Mungu, mawasii wa Mungu, mitume wa Mungu ndio waliobeba sifa za nani? Ndio waliobeba sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aina wajhullah, aina babullah alladhi minhu yu'ta, uko wapi mlango wa Mungu ambao Mungu huendewa kwa mlango huo? Yani wewe ukimtaka Mungu huwezi kumpata pengine, lazima kuna mahala hapo upite ndio unaweza kumpata Mungu. Sasa tunapitia wapi? Ha? Tunapitia kwa mawalii zake, makhalifa wake. Kwa hiyo watu hawa kila zama walikuwepo. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma wowote isipokuwa umma huo alipita muofishaji, muonyaji. Sasa muonyaji ima alikuwa ni mtume au alikuwa ni nani? Au alikuwa ni wasii wa nani? Wa mtume. Kwa hiyo alipokuja Adamu akawa mtume, hakuondoka duniani Adam ila alimuacha wasii. Wasii wake naye alipoondoka akamuacha wasii. Kwa hiyo hao mawasii wakati mwingine wanakuwa ni mitume wa Mungu, wakati mwingine wanakuwa la, si mitume wa Mungu, ni mawasii.
Kama vile alivyokuwa nani? Kama vile alivyokuwa wasii, mawasii wa Mtume Muhammad. Mawasii wa Mtume Muhammad wote sio mitume. Ya Ali, anta tara ma ara wa tasma'u ma asma'u walakinnaka lasta binabiyin. Ali, wewe unaona ninachokiona mimi, unasikia ninachokisikia mimi, lakini wewe lasta binabiyin, wewe si mtume, isipokuwa wewe ni wasii. Kwa hivyo Mtume Muhammad amerithiwa ni mawasii wote, kuanzia al-Imamu Ali, al-Imamu al-Hasan, al-Imamu al-Husain, al-Imamu Zainul Abidin, as-Sajjad, Al-Baqir, As-Sadiq, Al-Kadhim, Al-Ridha, Al-Jawad, Al-Hadi, Al-Askari, Muhammad ibn al-Hasan, Al-Qaim al-Mahdi al-Muntadhar, salawatullahi wa salamuhu alayhi. Hawa ndio mawasii. Wakati mwingine umma uliopita ilikuwa la mawasii wanakuwa ni mitume, sawa sawa, Wanakuwa ni mitume. Ibrahim alayhi salam, Ishaq alikuwa wasii wake na alikuwa mtume. Ishaq wasii wake alikuwa Yaqub, na Yaqub alikuwa mtume. Yaqub wasii wake alikuwa nani? Yusuf alayhi salam alikuwa mtume, na hivyo hivyo baadaye utume ukaendelea kwa kizazi cha mwanawe Binyamin. Kwa hiyo hakuna zama dunia ilipita hakuna wasii au hakuna mtume. Na ndiyo maana unaposema kwamba mtume amekufa na hakuacha wasii na hakuacha walii na hakuacha khalifatullahi ala al-ard, ni kinyume na sunanul ilahi, ni kinyume na mwenendo halisi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunapozungumza khilafa, naomba nisikilize kwa makini hapa. Na tunapozungumza khilafa katika Qur'ani, mahala palipotumiwa khalifa kama msimamizi wa Mungu, kama kiongozi wa Mungu, makusudiwa ya khilafa ni haya: ni imma ni imam, yani wasi, wa imma ni nani? Wa imma ni mtume. Wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahadi adh-dhalimin. Ibrahim anawatakia khilafa, anawatakia imama, anawatakia wisaya akina nani? Anawatakia wisaya na imama wanawe. Mungu anamwambia sawa, nimekubali, nimekubali, lakini kwa masharti. Watoto wako madhalim sikubali kuwa maimamu, sikubali kuwa makhalifa, sikubali kuwa wasimamizi. Maulaya Sadiq Jaafar ibn Muhammad As-Sadiq al-Musaddaq salawatullahi wa salamuhu alayhi. Sayyiduna Jaafar anasemaje? Anasema man abada sanaman la yakunu imama, aliyewahi kuabudu sanamu la yakunu imama, hawezi kuwa imamu. Kwa nini hawezi kuwa imamu? Kwa sababu la yanalu ahadi ya dhalimin, ahadi yangu madhalim hawezi kuipata hata siku moja, kwa sababu aliyewahi kuabudu sanamu huyo amefanyaje? Aliyewahi kuabudu sanamu huyo ameidhulumu Ameidhulumu nafsi yake. Kwa hiyo tunapomzungumza khalifa ndani ya Qur'an, tunamzungumza khalifa kwa maana ya kwamba ni naibu wa mtume au ni naibu wa wasii au ni wasii. Na ukijaribu kuiangalia cheni hii utagundua na kupata ya kwamba cheni hii ni moja. Cheni hii ni moja, ni mlolongo mmoja, ni kitu kimoja kilichoungana. Assalamu alaikum ya ahla baiti nubuwa. Sawa sawa, eh? Amani we juu yenu enyi watu wa nyumba ya utume. Nyumba ya utume tunayoikusudia ni nyumba gani? Ni hii nyumba iliyokusanya imama, khilafa, wiratha na nubuwa. Sawa sawa, eh? Sababu yote ni kazi hii, ni kazi moja. Assalamu alaikum katika ziyaratul jamia alkabira. Assalamu alaikum ya ahla baiti nubuwa, amani iwe juu yenu enyi watu wa nyumba ya utume. Wa maudhi'a risala, muona virozo na maajabu, eh? Ahlu baiti nubuwa maudhi'a risala, mahala pa risala, risala, mahala ambapo risala ya Taurati, risala ya Injili, risala ya Zabur, risala ya Furqan, risala ya Qur'ani, yote iko katika nyumba hii. Assalamu alaikum ya ahla baiti nubuwa wa mawdi'a risala wa mukhtalafa malaika. Nyumba hii moja ndiyo nyumba ambayo malaika wanatoka hapa wanaingia pale. Malaika wanatoka nyumbani kwa Lut alayhi salam wanakwenda nyumbani kwa nani? Kwa Ibrahim alayhi salam. Ndivyo sivyo? Nyumba moja, nyumba moja. Kwa hiyo waliokamata ukhalifa, waliokamata uimamu, wote ni nyumba moja. Ni mti umeanza Adam alayhi salam, alafu mti huu ukashuka ukawa na matawi, lakini wote shuke ni moja. Adam, Nuh, Hud, Saleh, Dhulkifl, Alyasa, Hud, Ismail, Idris, Ishaq, Yahya, Isa, Musa, Muhammadin, Ali, ila Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo hawa ni mti mmoja. Ili la kwanza naomba lio kichwani kwako. Lakini la pili, sio mti mmoja tu, misheni yao wote ilikuwa ni hii moja. Kazi yao wote ilikuwa ni moja. Kazi yao ilikuwa ni kuwalingania watu kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, ani'budullaha wattaquni, kumwabudu Mungu mmoja. Hii ilikuwa ndio kazi yao ya kwanza. Kazi ya pili ni kumtambua Mtume. Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara. Lini alikuwa analingania Nuhu alayhi salam? Nuhu alikuwa anawaambia watu, jamani, njooni kwenye kumwabudu Mungu mmoja. Mimi ni mtume wa Mungu, naomba mnisikilize. Ndiyo haya haya aliyowaambia Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muhammad bin Abdullah aliwaambia watu waache kumwabudu Lata, waache kumwabudu Uzza, waache kumwabudu Manata, waache kumwabudu Nasra. Sawa sawa, eh?
Waache kumwabudu, waachane na miungu hao, wamwabudu Mungu huyu mmoja. Wakashangaa kweli, ajaala al-alihata ilahan wahida, yani umefanya Mungu ni mmoja. Muhammad akapambana kweli kweli mpaka siku ya fathi Makka, bi abi wa ummi, masanamu yamewekwa katika Al-Kaaba, juu ya Al-Kaaba, ndani ya Al-Kaaba yamejazwa, kila kipembe kina sanamu, yote yakatolewa, likabakia sasa masanamu yaliyokuwa juu. Muhammad anamwambia Ali, Ali, vipi mimi nipande kwenye mabega yako niondoe masanamu? Unajua Ali shujaa akajitutumua, unajua tena Ali akamwambia Mtume, sawa, njoo tu nita Maulaya Rasulullah Muhammad bin Abdullah ashrafu khalqillah, kiumbe bora ambaye Mungu hajawahi kuumba kama yeye. Ashja'u nnas ala wajhi al-ardi qatibatan, shujaa kama Muhammad hakuna duniani. Mwenyewe Ali anakuambiaje? Kana idha hamiya alwatis naltaji'u biman? Bi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vita vikipambana vikiwa vizito, tunamsogelea Mtume, alafu Mtume anakuwa ni aqrabuna ila aladui, ndiyo yuko karibu zaidi na maadui. Kwa hiyo ushujaa wote wa Ali unaomuona nao ule wote ni ushujaa wa Mtume Muhammad. Amekamilika kila kitu, khalqan wa madha wa khuluqan. Kwa umbile Mtume alikuwa mzuri, anapendeza Sheikh, uso umeng'ara, uso wa kunyooka, pua sio kama pua za Wazaramu, pua imekaa imekuwa pua nzuri inapendeza, ukimuona na Sayyiduna Muhammad na Yusuf. Yusuf pamoja na kusifiwa uzuri aliyokuwa nao, lakini uzuri wa Yusuf haumfikii uzuri wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Kwani wewe unapojitia perfume kali sana kunanukia vizuri ha? Yaani chukua chupa ya perfume alafu ujitie nayo mzungu mwili mzima pa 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 pa, alafu utoke, watu wataifurahia? Hata imepita kiasi. Lakini chukua ile perfume kali alafu toka kwa watu. Watu utapangwa mstari safu unaoswali msikitini ile, kwa sababu safu nzima inafurahisha. Kwa hiyo uzuri wa Yusuf ilikuwa ni too much. Uzuri wa Muhammad bin Abdullah la ulikuwa katika level. Na ndiyo maana Sayyiduna Muhammad alikuwa akipita njiani, basi harufu inabakia kama vile mtu aliyejipaka miski, harufu. Alipoulizwa Ummul Mu'minin Aisha, hebu tueleze tabia za Mtume, akasemaje? Kana khuluquhul Quran, tabia yake ilikuwa ni kama vile unavyoiona Quran. Isome Quran. Kwa hiyo Mtume alikuwa ni Quran inayotembea ardhini. Sallallahu alayka ya Rasulullah. Sasa hivi ndivyo alivyokuwa bwana Mtume. Aima, makhalifa na mawasii walikuwa na sifa hii, sifa ya Mtume. Lakini Mtume taban alikuwa hana mfano wake kwa lolote na wala katika sehemu yoyote. Sasa lao lilikuwa ni moja, walilolingania lilikuwa ni moja, walikuwa hawana kazi mbili. Kwa hiyo mitume wote wamekuja aabudiwe Mungu mmoja, watiiwe mitume na wasikilizwe na kuamini siku ya mwisho. Kwa maana hiyo dini ya Mungu ni hii moja. Na ndiyo pale Mungu akasema ndani ya Qur'ani, inna dina inda Allahil Islam, dini kwa Mungu ni Uislamu tu, hakuna Uyahudi wala hakuna Ukristo wala hakuna Ubudha. Kwa nini Uislamu? Ni Uislamu kwa sababu Uislamu maana yake nini? Uislamu ni kuamini kiyama. Uislamu ni kuamini siku ya mwisho. Uislamu ni kuamini mitume. Uislamu ni kuamini akina nani? Ni kuamini Mungu mmoja.
Na ndiyo maana katika imani za Waislamu lazima kuamini vitabu vyote vya mbinguni, ndivyo sivyo? Ha? Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih walmu'minuna kullun amana billah wa shu wa malaikati wa madha wa kutubi wa madha wa rusuli. Umeona imani ya Waislamu hiyo? Huwezi kuwa Muislamu mpaka uamini nani? Uamini vitabu vyote, yani uamini Torati, uamini Injili, uamini Zaburi, uamini na Quran. Na vile vile uamini mitume wote. Katika mitume hao ni Isa, ni Musa, ni Ibrahim mpaka Adam alayhi salam. Kwa hiyo walichokifunza mitume vile vile ni kitu kimoja, na ndiyo maana dini yao ilikuwa moja. Na ndiyo pale Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama unaposoma kwenye aya wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, hii njia ni moja. Mtume akachora mstari mmoja kama unavyoona hivi hivi, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, na kwamba njia yangu ni moja ifuateni, ni hii hapa. Wala tattabi'u subula, vijinjia vingine, huku kuna vijinjia, huku kuna vijinjia. Fatafarraqa bikum an sabilihi. Hivi vyote havina mahusiano, vinjia hivi huku vya huku havina mahusiano. Njia ni hii moja ya Mungu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala, kamataneni na hablullah. Hii ndiyo kamba ya Mungu, hii hapa moja, hii hapa moja, hakuna kamba mbili. Na ukikamatana na kamba hii, faqad istamsaka bilurwatil wuthqa la infisama laha, umekamatana na kipogo na fundo lililokuwa madhubuti, la infisama laha, haliwezi kufaraganyika hata siku moja. Hii, you see that? Eh? Unaiona? Hii ndiyo dini ya Mungu. Ameanza nayo Adam, sawa sawa, wamekuja nayo mawasii mpaka mwisho. Hii dini akairithi Mtume Muhammad. Mtume ameirithia hapa hii njia. Mtume alipoondoka duniani ikarithiwa ni Ali, hii ikenda hii njia mpaka ikafika kwa Al-Imamu Al-Mahdi Al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sasa anayetoka katika njia hii, huyu ametengeneza makundi mengine na njia nyingine. Sasa maneno ya Mtume, sataftariqu ummati ila 73 firqa, umma wangu utagawanyika makundi 73, yote yatakuwa motoni, kundi moja pekee ndilo litakalokwenda peponi. Ni kundi gani? Ni hili kundi lililoikamata dini ya Mungu ambayo ni moja, sawa sawa, lililokamata hii hablullah, ihdina siratal mustaqim, Maulaya Sadiq Jaafar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anaulizwa siratul mustaqim, anasemaje? Siratul mustaqim ni njia hii ya Ahlul Bait alayhimus salam, ndiyo siratul mustaqim. Kwa hiyo kundi lolote ambalo limeacha hablullah, hii kamba ya Mungu, limeacha njia hii ya Mungu, kundi hilo lijinasibishe na ushia, lijinasibishe na usuni, litakuwa limetoka katika nini? Limetoka katika ile njia ambayo ndiyo siratun mustaqim, ndiyo njia iliyonyoka. Litakuwa limetoka katika njia iliyokuwa ya kisawasawa. Njia hii hatujali njia hii waliotoka wawe wanadai ni mashia, njia hii waliotoka wadai ya kwamba wao si mashia. Almuhimu, ukitoka nje ya njia hii umetoka katika ile inayoitwa hablullah, umetoka katika urwa, katika kipogo, katika lile fundo ambalo ni madhubuti na makini, umetoka. Kwa hiyo hata kuwe na kundi linaitwaje, linasema sisi ni Shia, linaitwaje, lakini limeacha mnyororo huu mmoja unaoanza kwa Adam mpaka kwa Mahdiyul Muntadhar, kundi hili lina matatizo.
Makundi haya yamekuwaje? Makundi haya yametokea kwa sababu ya kuachwa, na hii naomba niliseme vizuri hapa. Mimi naamini ya kwamba asilimia kubwa ya tofauti hii na mgawanyiko huu uliotokea, sababu kubwa ni nini? Sababu kubwa ni hapa. Sababu kubwa pako hapa kwenye, sababu kubwa ni hii njia halisi ilipoachwa, na mushkeli mkubwa ni pale palipotokea jambo la Saqifa. Saqifa pakaharibu hii inayoitwa njia iliyonyooka au mwelekeo halisi ambao ndiyo mwelekeo wa Mtume. Kwa hiyo pakatokea makundi hapa yanayodai kwamba wao ni Mashia, lakini wameacha huu mlolongo. Yakatokea makundi yaliyodai ya kwamba wao ni Ahlus Sunna, lakini sunna ya Mtume ni hii, si ndio? Alaikum bisunnati, sunna ya Mtume ni hii hapa, wa sunnati alkhulafai rashidin, sina hivyo hadithi maarufu eh? Alaikum bisunnati, kamataneni na sunna yangu, wa sunnati alkhulafai rashidina min ba'di, si ndio? Na sunna ya makhalifa wangu waongofu baada yangu, a'addu alaiha bin nawajidh, wakamateni kwa meno, wa iyyakum wa muhdathati lumur, tahadharini na kuzushazusha mambo, fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwa sababu kila linalozushwa ni bid'a, wa kullu bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu, wa kullu dalalatin fi nnar, na yoyote anayepotea na kwenda motoni. Sasa alkhulafau rashiduna, makhalifa waongofu ni akina nani? Ni hawa walioko katika the right way, the right path, kwenye njia moja iliyonyooka. Na hawa idadi yao ni wangapi? 12, salawatullahi wasalamuhu alaihim. Kwa hiyo yoyote aliyetoka hapa akajiita yeye ni sunna, ameiacha sunna halisi. Aliyetoka hapa akajiita yeye ni shia, sijui zaidia, sijui nani, ametoka kwenye mlengo halisi. Aliyejiita ni salafia, la, salafu ni hawa. Sasa baba unafuatana ni wewe. Hawa ndio salaf hawa. Zainul Abidin, Muhammadul Baqir, hawa ndio salafun salih. Sawa sawa eh? Sasa hawa wamekwenda njia hii moja iliyonyoka ambayo ndiyo njia mwisho wake anaishia nayo al-Imamu al-Mahdi. Katika mlolongo wa njia hii, kama nilivyosema, katika mlolongo wa njia hii, njiani hapa kuna watu wawili napenda niwagusie. Mtu wa kwanza ni Amirul Mu'minin Ali katika huu mlolongo. Amirul Mu'minin Ali kwa sababu ndiye wasii ambaye yeye amekuja baada ya mtume direct, yani baada ya mtume mubasharatan, yani kwa ibara nyingine baada ya kufariki mtume tu, anayekamata mahala pake ni nani? Amirul Mu'minin wa qaidul ghurri almuhajjalin, imamul mashariqi wal magharib, Asadullahi alghalib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Yeye ndiye anayerithi mahala hapa, Sayyidina Ali, kiti hiki. Sasa kwa kuwa Ali ndiye anayerithi kiti hiki, amekuwa yeye ndiyo ni baba wa mawasii wote hawa, Abul Ausiya. Ikithibiti khilafa yake, yani kuthibiti khilafa ya Ali kunatosheleza kuweza kuthibitisha khilafa ya maimamu 11 baada yake, kwa sababu kitendo cha Ali kuthibitisha ukhalifa wa Hasan, tayari Hasan maneno yake ni hujja kama vile maneno ya nani? Kama vile maneno ya Ali. Sasa riwayat zikatilia nguvu sana hapa kwa Ali, kwa maana ikithibiti khilafa ya Ali imethibiti khilafa yao, ikithibiti imama ya Ali imethibiti imama yao. Riwaya zikatilia nguvu sana, Mtume akatilia nguvu sana hapa kwa Imamu Ali, mpaka wakati mwingine ikawa Ali ni nembo ya maimamu wote, ni nembo ya Ahlul Baiti, kiasi Unapomzungumza Ali au unapompa jambo Ali, umewapa Ahlul Baiti wote. Mmenipata vizuri hapa eh? Ndiyo pale ukaona ya kwamba ana wa Aliyun min shajaratin wahida wasairu nnasi min shajarin shatta, mimi na Ali tunatoka kwenye mti huu mmoja, kwenye asili hii, na watu wengine waliobakia wanatokea asili tofauti. Sasa sisi asili yetu mmoja, hawa ni Ahlul Bait yani, lakini ameambiwa nani? Ana wa Aliyun, mimi na Ali, min shajaratin wahida, mimi na Ali mti mmoja, asili moja, lakini ni Ahlul Bait wote asili moja. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Unaona eh? Mungu na malaika wake wanamswalia mtume. Enyi mlioamini mswalieni. Masahaba wanakwenda kumuuliza mtume namna gani ya kumswalia, namna gani ya kumswalia. Mtume anawaambiaje? Mkimswalia mtume semeni Allahumma salli ala Muhammadin wa ale. Sasa mtume akamkutanisha nani? Ikawa ukitaka kumswalia mtume uwataje nani? Umtaje Muhammadi mwenyewe na akina nani? Na ali zake, ambapo ali zake Ali ni kichwa, yuko hapo ndani. Hii ni upande wa swala. Upande wa salamu ikawa hivyo hivyo, salamun ala Ilyasin, amani iwe kwa watu wa Yasin. Ilyasin yani alu Yasin, salamun ala ali Yasin, amani ishuke kwa alu Yasin, amani iwashukie watu wa Yasin. Sasa alu Yasin ya kina nani? Alu Yasin ni ali za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Ahlul Baiti wako na mtume katika kuwaswalia, wako na mtume katika kuwapa salamu, wako na mtume katika mambo mengi na katika marhala na daraja na rutba. Na ndiyo maana hapa sasa kwa daraja hilo alilokuwa nalo Ali, na kwa sababu ya daraja hilo alilokuwa Ali, ikawa ni sunna Ali kutajwa katika kila mahala atakapotajwa mtume. Tuko vizuri hapa? Ikawa ni sunna Ali au Ahlul Baiti kutajwa mahali popote atakapo mtume, kama vile ambavyo ni sunna kumswalia mtume mahali popote, iwe ni ndani ya swala, iwe ni nje ya swala, iwe ni katika rukui, iwe ni katika sijda, popote anapotajwa mtume lazima kumswalia. Na hivyo hivyo popote anapotajwa mtume ni sunna kufanyaje? Ni sunna kumswalia mtume pamoja na akina nani? Pamoja na ali zake. Ndiyo pale ikapatikana sunna ya kumtaja Ali hata katika adhana, ashhadu anna aliyan waliyullah. Tunaposema ashhadu anna aliyan waliyullah, hatuna maana ya shahada ya tatu, hatuna maana ya kwamba huwi muislamu mpaka useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa ashhadu anna aliyan waliyullah. La, kuwa muislamu ni kutamka shahada mbili, kuwa shia ni kutamka shahada mbili, ashhadu anna Muhammad la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Unapofuata taratibu na imani za kishia umekuwa shia. Unapotamka shahada mbili umeingia katika Uislamu. Ukifuata taratibu na itikadi za kishia umekuwa nani? Umekuwa shia, Muislamu shia. Kwa hiyo ikaja suna hii. Kwa hiyo kama ambavyo Tunayo haki ya kumsema Ali katika adhana, ashhadu anna aliyan waliyullah. Tunayo haki ya kumsema wakati kwenye tashahudi. Tunayo haki ya kumsema popote pale anapotajwa mtume, basi kutajwa Ali au ahlul bait, hilo ni jambo la sunna. Na ndiyo maana mashuhur ya maulama wa Kishia, As-Sayyidul Khui kwenye Minhaj, ndiyo mashuhuri ya maulama wa Kishia, maraji wetu, ya kwamba neno ashhadu anna aliyan waliyullah sio sehemu ya adhana, sio sehemu ya adhana, na kwamba anayesema neno ashhadu anna aliyan waliyullah akakusudia ya kwamba ni sehemu ya adhana, adhana yake itakuwa batili. Kwa nini itakuwa batili? Kwa sababu imekuja na sehemu ya, ametaja jambo ambalo ni bid'a, jambo ambalo halikuwepo, lakini anapolitaja ashhadu anna aliyan wal aimma min banihi hujajullah awliyaullah, adhana yake ni sahihi, kwa sababu bado hajasema kwamba hii ni sehemu ya adhana. Hii ndiyo mashuhuri ya maulama wa Kishia. Wako maulama wa Kishia waliotumia niziite dalili dhaifu ya kwamba neno ashhadu anna aliyan waliyullah ni sehemu ya adhana. Hawa ni maulama, lakini dalili zao ni dalili hazina nguvu, ni dalili dhaifu. Dalili zenye nguvu ni kwamba neno ashhadu anna aliyan waliyullah sio sehemu ya adhana. Sasa kwa nini amekuja Ali akatajwa kwenye huu mlolongo? Kwa sababu Ali ndiyo wasii wa kwanza wa nani? Ndiyo wasii wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa jambo hili ambalo amekuja nalo nani? Jambo hili ambalo amekuja nalo Mtume, wamekuja nalo maimamu na mitume, ambalo ni jambo moja, si ndio eh? Nimesema hii njia moja, ni mlolongo mmoja kuanzia Adam alayhi salam, mlolongo huu umekuja mpaka ukafika kwa Mtume Muhammad, ukafika kwa Ali, ukafika kwa Hasan. Mlolongo huu, dini hii ya Mungu ilipofika kwa Alimamu al-Hasan ilikuwa hatarini, inataka kusambaratishwa ni Bani Umayya, inataka kufutwa, inataka kuondolewa, inataka kusambaratishwa. Hapa ndipo alipotoka nani? Abu Abdillahi al-Husain salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ndiyo hapa alipotoka kwenda kufanyaje? Ndiyo hapa alipotoka kwenda kuitetea dini hii aliyokuja nayo Adam, Ibrahim, Musa, Isa, Hud, Saleh, mpaka nani? Mpaka Hasan ibn Ali. Akasema, in kana dinu Muhammadin lam yastaqim illa biqatli faya suyufu khudhini. Kama dini ya Muhammad hii haiwezi kusimama isipokuwa kwa mimi kuuawa, potolea mbali nikauawe, lakini dini hii ifanyeje? Dini hii ya Mungu isimame. Ndiyo kitendo cha Husaini kutoka Madina akenda kuuawa kikatili na kinyama katika ardhi ya Karbala. Malengo makubwa ni nini? Ni kuibakisha dini aliyokuja nayo Adam, Ibrahim, Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndiyo maana sasa ikawa jambo la Husain ibn Ali ni jambo kubwa. Jambo la al-Imamu al-Husaini sio jambo dogo, ni jambo zito na ni jambo la muhimu. Na ndiyo maana ikawa ni sunna, sio sunna tu, bali ni sunnatun muakkada, ni sunna iliyokokotezwa kumlilia Husaini. Kwa nini? Kwa sababu hawa wote walimlilia Husaini. Kwa nini? Kwa sababu ya malengo aliyokuwa nayo Husaini. Kumlilia Husaini, kumhuzunikia Husaini, kuonyesha lolote la kudhihirisha huzuni yetu na masikitiko yetu kwa Husain, ili ni jambo la muhimu. Lakini lolote linalokwenda kinyume na malengo ya Husain, Lolote linaloharibu kazi ya Hussein, hili ni haram. Kama kuna jambo tunapolifanya hilo linaharibu malengo na makusudiwa ya Hussein kuuawa, linaharibu sura ya Uislamu, linachafua picha ya Uislamu, hilo ni haramu kulifanya. Katika hayo ni tendo linalofanywa ni baadhi ya watu wanaojiita mashia siku za Muharram kujipiga na kujitoa damu. Hivi kujipiga viwembe na kujipiga visu, kujipasua, ndiyo malengo ya kuuawa Ahlul Bait katika ardhi ya Karbala? Ha? Yani malengo ya kuuawa familia ya Mtume. Hoseni ametoka kuutetea Uislamu, malengo yake sisi ni leo kujikata na kujitoa damu. Said Muhammad Baqir as-Sadr rahmatullahi ta'ala alayhi alipoulizwa kuhusu watu hao akasemaje? Haulai ljahala min ashia, hawa ni wajinga katika mashia. Kwa hiyo wanaojipiga wakajitoa damu hawa hawafanyi mission, hawajaitambua mission ya Hussein, hawajamuelewa Hussein, hawajamtambua Hussein. Hussein hahitaji mwende mkajipige mtoke damu. No, Hussein anawahitajia nyinyi mjitambue wewe ni nani. Wewe unakwenda kujipiga damu ili utoke damu kwa ajili ya Hussein, si ndio? Mwadhina na adhini, Allahu akbar, Allahu akbar, huna habari na swala tano. Hussein ameuawa kwa sababu swala tano iswaliwe isije ikafa. Kwa hiyo kuienzi mission ya Hussein sio kutoa damu, sio kujipiga viwembe. Kuienzi mission ya Hussein ni kuswali mwanzo wa wakati. Sasa mashia wanaodai kwamba ni mashia na wanataka kumuenzi Hussein, ni tuwaone Allahu akbar, Allahu akbar, wako safu ya mbele ya swala, sio kujitoa damu. Nami hapa nawapa hongera vijana na watumishi wa Alimamu Sadiq na wakazi wa Kigogo kwa kazi yao nzuri ya kujitolea damu, sio kujitoa damu na viwembe mzungu, la, kazi nzuri walioifanya watu wa Kigogo kwenda kutoa damu na kuwapatia wagonjwa wetu waliopo katika hospitali zetu kuu zilizopo katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hili nawapa hongera wakazi wa Kigogo, naipa hongera serikali ya mtaa wa Kigogo ambao vile vile wameshiriki katika zoezi hili. Huku ndiyo kumwenzi Huseni, kutoa damu kwa watu wanaokufa pale Muhimbili. Hii ndiyo mission ya Huseni, sio kujipiga damu, sio kujipiga haidaria wanaita sijui ile piga unatoa damu. Why? Na ndiyo maana maraji wetu wanaona ya kwamba tukio lile ni tukio la kuudhalilisha Uislamu, ni tukio la kuidhalilisha mission na message ya al-Imamu al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na hizi ni ada zilizoingizwa kwa mashia, zilizotolewa kwa mabudha. Mabudha mnaojua, zilizotolewa kwa mabudha wa China hawa, Wahindi. Hizi ni ada, sio ada za Kiislamu wala sio ada za Kishia, ni mambo ya kimila yaliyoingizwa ndani ya Ushia, lakini maraji wetu wanaziharamisha na kuzipiga vita. Wale ambao ni jahala mina Shia, ni wajinga, ni waita wajinga eh? Na waita wajinga, wajinga katika mashia kama alivyowaita Said Muhammad Baqir Sadr. Hawa ndio wanaofanya jambo hili ambalo halina faida yoyote, bali linaharibu sura ya Uislamu, na hawana dalili yoyote, si kutoka kwenye Qur'ani wala si kutoka kwenye suna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi, isipokuwa tu ni kukamatana na ujinga. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah, arina albatila batilan warzuqna ijtinaba.
Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat thalatha marrat ala hubbi az-zahra bi'a'la al-aswat.